Leo nataka nikwambie kwamba imani ni maneno, lakini maneno yanahitaji matendo. Musa akiwa mbele ya bahari ya Shamu angeweza kutamka tu bahari gawanyika, lakini hakufanya hivyo. Alichukua fimbo. Mungu akamwambia chukua fimbo yako inyoshe, maji yakagawanyika. Na alipomaliza angeweza kutamka tu maji rudi, lakini akanyosha fimbo, maji yakarudi. Hii inakufundisha nini kwenye ulimwengu wa roho? Watu wengi tunaomba lakini hatuchukui hatua ya matendo. Watu wengi tunakesha sana, tunafunga sana, lakini hatuchukui hatua ya matendo. Neno lolote unalolisoma Biblia, jua kwamba linahitaji matendo juu ya hilo neno. Mungu anaposema atakubariki, anahitaji uchukue hatua ili akubariki. Neno la kwenye Biblia linatoa maelekezo, linatoa mwongozo ambao unahitaji ufanye matendo juu ya yule mwongozo. Watu wengi tunapochukua haya maneno ya Biblia huwa tunayasoma tu kama gazeti, alafu tunaondoka tunahisi yametusaidia. Unapokuwa umesoma Biblia, anza kubadilisha yale maneno kuwa matendo. Ushauri huo kufanyia kazi, maelekezo yale kuyafanyia kazi. Kwa hiyo Biblia ni kama katiba. Biblia ni katiba ya Mkristo ya kuishi maisha yale yale ambayo Mungu ameyaelekeza. Ina maana ukibadilisha maisha ya kutoka kwenye Biblia ukaanza kuyaishi wewe kwa matendo, ndipo utaanza kuzaa matunda. Ndio maana maandiko yanasema na zile mbegu zilizodondoka kwenye mwamba hazikuzaa. Ina maana unapopokea neno la Mungu alafu usilibadilishe kuwa matendo, ina maana hapo halitozaa matunda. Lakini unaposikiliza neno la Mungu ukalibadilisha likaingia kwenye matendo, hapo ndipo utazaa 1 100, 1 60, 1 30. Watu wengi hapa duniani tunasoma Biblia lakini hatuna muda wa kutafakari na kutenda kazi juu ya yale tunayoyatafakari. Maisha yako duniani, imani ulionayo juu ya Kristo haitokusaidia, ila unapobadilisha ile imani kuwa katika matendo. Yesu amekwambia atakuponya, hicho kitu kijue, basi badilisha ile kuponywa, ingia kwenye matendo, amini, tenda kitu, tenda ishara, fanya kitu kwenye maisha yako. Watu wengi hapa duniani hatujui watu wa kiroho, watu wa Mungu. Ndio maana tunaanguka sana kiroho, tunateseka sana kiroho, wachawi wanatushinda sana kiroho, watu wa giza wanatushinda sana kiroho, wawangaji wanatushinda sana kiroho. Sisi tumekaa ndani tunatamka Mungu tuokoe, Mungu tusaidie. Ni kweli Mungu atakuokoa. Unachukua hatua gani? Watu wa giza wakija kwako wanamwagia mwagia vitu vya kichawi nyumbani kwako, wanamwagia mchanga, wanamwagia maji maji ya maiti, wanafanya uchafu mwingi sana kwenye maisha yako, hata wanapasua mayai mabovu, wanafanya vitu vya kichawi. Wewe mtu wa Mungu umekaa tu, unachukua hatua gani? Kwa nini hata usichukue hata na wewe maji kwa nguvu za Mungu ukaomba ukasema, Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, ninapomwagia haya maji yangu ya baraka, maji yote ya kichawi yaliyomwagiwa ndani ya biashara zangu au kazini kwangu, leo yanaangamia. Kumbuka hapo Mungu anafanya kazi kulingana na kitendo kile, kwa sababu Mungu anahitaji kitu kwenye ulimwengu wa mwili ili aingie. Kumbuka mwili, Mungu sio mwili, Mungu ni roho. Ndio maana kitendo chote cha wokovu wa Mungu alikuwa anatumia wanadamu. Sisi ni madhabahu ya Mungu, lakini pia tunahitaji matendo ya imani ili Mungu atende kazi. Lakini Wakristo wengi tunapoona labda injili fulani inatumia vitendo, basi tunaona kama wanatumia uchawi, kama wanatumia Freemason, kama ni watu wasiofaa. Ndio maana wewe unashangaa, utabaki unarogwa, lakini mwingine akitumia kitendo anaangusha uchawi, alafu wewe unaanza kusema oh, sio anatumia. Ndugu yangu, imani pasipo matendo hiyo imekufa. Leo badilika rafiki yangu, acha kwenda na mapokeo, soma Biblia, ielewe vizuri, ifanyie kazi. Hapo ndipo utakula mema ya wokovu kama Mkristo. Lakini tofauti na hapo, ndugu yangu, shetani atazidi kutuzidi ujanja na kutuharibu na kututesa na kutuumiza, na mwisho wa mwisho tunaangamia. Leo Toka usingizini rafiki yangu, anza kubadilisha imani yako katika Kristo kwa vitendo. Anza kubadilisha kile unachokisoma kwenye Biblia, kifanye kwa vitendo. Musa alifanya kwa vitendo, Yesu alifanya kwa vitendo, wakina Petro alifanya kwa vitendo. Wewe leo kwa nini usifanye kwa vitendo? Na unaanza kuhisi kama kuna uchawi na ushirikina watu wanapofanya vitendo vya kiimani. Ndugu yangu, watu wa giza wanafanya vitendo. Mungu ni roho, anahitaji vitendo ili afanye kazi. Usipovifanya vitendo, rafiki yangu, utaomba sana, lakini utarogwa sana pia. Maisha yako badilika leo ndugu yangu, ili giza lianguke kwa vitendo vya imani. Naitwa Apostle, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.